Ah, mzee Mnoge, umenifurahisha sana we mzee. Athumani kama mbuzi. Huyo bwana katutesa sana huyo.
Jamani, furaha iliyoje leo kwetu. Sifa na utukufu ziende kwa mzee Mnoge. Hakika ameifanya hii vita iwe rahisi kwetu.
Heshima yako mzee Mnoge, hakika umeimaliza vita ambayo sisi wenyewe tulikuwa hatujui inaisha lini. Hivyo sifa na utukufu ziwe juu yako. Heshima yako mzee Mnoge. Asanteni sana, nashukuru sana vijana wangu kwa shukurani hizo. Hakika nilivyozipata hizi taarifa za kwamba wachawi wanasumbuliwa huku iliniuma sana. Ndio maana nikasema kwa nini vijana wangu wateseke wakati mimi mzee Mnoge, bingwa, kiboko, mchawi nipo. Nikasema ngoja niende nikapambane na huyo mchawi, nimuonyeshe cha mtema kuni. Nafikiri wenyewe mmeona nimempiga kimbora kimoja tu chali. Athumani leo leo Athumani, nina furaha sana kwa kweli. Jamani, mimi nilikuwa naomba kama inawezekana tumchinje huyu bwana, tuchemshe supu tunywe.
Hata mimi nilikuwa na shauri hivyo, Athumani achinjwe, tule supu tutoe machungu.
Hata mimi nilikuwa nafikiri hivyo mzee Mnoge, huyu bwana tumchinje tule nyama. Hapana, watu kama hawa ambao husumbua wachawi toka zamani tulikuwa na utaratibu wa kuwatupa katikati ya msitu wa mizimu. Hiki ni chakula kizuri sana kwa mizimu. Hata hivyo, mizimu wakipata hiki chakula, sisi wachawi tunazidi kuwa na nguvu na baraka tele kutoka kwao. Mzee Mnoge, safi, hata hiyo mimi nimeipenda. Athumani atupwe katikati ya msitu wa mizimu, akaliwe na mizimu huko. Tumechoka usumbufu. Amenilamba sana makofi huyu bwana. Athumani ye, Athumani.
Athumani kambuzi kaita.
Athumani kambuzi kaita. Athumani ye, Athumani. Athumani kambuzi kaita.
Athumani kambuzi kaita.
Athumani ye, Athumani.
Athumani kambuzi kaita. Nondo mwanangu, nina taarifa nzuri. Nasikia yule Athumani ambaye alikugeuza wewe paka, na yeye amegeuzwa mbuzi na kutupwa msitu wa mizimu.
Mama, unafikiri kwamba hizo taarifa ni za kweli? Wewe si ulisema kwamba kwenye dunia hii hakuna mchawi ambaye ataweza kumdhibiti yule bwana? Imewezekanaje sasa?
Nondo mwanangu, mtu ambaye amefanya hii kazi anaitwa Mzee Mnoge. Huyu mzee ni wa zamani na ana nguvu kubwa kuliko hata nyie vijana wa sasa.
Ah, safi sana. Yaani nashukuru sana walivyomfanyia hicho kitendo. Maana yule mtu alinitia hasira mimi mama. Nilikuwa sielewi nifanye nini. Nawashukuru sana kwa kunikumbuka mimi Athumani Moto. Miaka mingi sijapata kafara ilionona kama hii. Leo nimepata kafara, nawashukuru sana nyie. Ah, ila hii kafara mbona kama ni damu yangu? Huyu si Athumani Makofi huyu mjukuu wangu. Athumani! Jamani, sasa hivi hatuna kazi nyingine iliyobaki zaidi ya kuendelea kutoa kafara tu. Wahenga wetu hawajapata damu muda mrefu. Sasa ni mwendo wa kutoa kafara tu.
Athumani.
Athumani.
Allah! Allah!